Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kisa ni yameteketea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea. Wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia. Mchawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo. Dada, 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 dada. Ni watoto wadogo kwa macho kiona, ukiwadharau utakuja potea. Wapo walopoteza familia, dada nataka saidia,
Pole sana mama.
Asante mwanangu.
zozo
Pole sana. Asante.
Hujambo mjukuu wangu?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Ah, ndizi shilingi ngapi mama?
Ndizi hizi hapa 250, hizi hapa 200.
Ah, yaani ndizi kwa ukubwa wote huu na bei hii, yaani nzuri, alafu kubwa, bado bei iko ndogo sana.
Mwanangu, pamoja na ukubwa wote huu, pamoja na uzuri wote unavyouona, lakini hizi ndizi nazunguka nazo kutwa juani, na jua lilivyokuwa kali, biashara haiendi kabisa.
Du,
Najua unavyoliona ni kali kabisa. Karibu baba.
Asante. Nipe ndizi za shilingi 3,000.
3,000?
Eh.
Zote 3,000.
Za 3,000.
Bahati nzuri na chenji ilokuwepo ni hii.
Na hili si ndo beseni ambayo unalitumia siku zote?
Ndiyo baba, ni hili hili, sina beseni jingine. Bahati mbaya babangu, mfuko sina, nimeishiwa.
Usio na wasiwasi. Asante sana.
Nimesahau, ngoja nimpe mjukuu wangu hii hapa.
asante.
Asante, karibu tena.
Ah, nakuahidi kuanzia sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu chako kitaenda vizuri.
Amina babangu, asante.
Haya mama.
Bye. Haya mjukuu wangu.
Haya.
yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi
Ndizi 3,000. Asante Mungu. Ningepata watu kama hawa watatu.
wametoka mbali, lengo kutimiza nia.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa narekebisha tabia.
Hiyo ndio kazi iliyokuleta?
Hapana, ila kuna kazi inabidi tufanye.
Bila ruhusa yangu huwezi kufanya chochote. Bila idhini yangu huwezi kwenda kokote. Mimi ndio dada.
Shoga yangu, mguu huu leo nimekuja hapa. Nimefurahi sana jinsi ya kumteua yule baba kutulia yule mtu. Mpaka nina enjoy kiasi kwamba ule mtu kwenu ulifanyaje au uliwaza nini mpaka ukamchagua ule mtu ili ile kazi iende kwa wepesi?
Unajua ile kazi anaiweza yule.
Eh?
Mimi nimemchagua vizuri, anaiweza vizuri sana kwa umakini. Hana wasiwasi na hamuogopi mtu. Na ndio maana nimemchagua yule.
Kwa hiyo kazi yetu itaenda vizuri.
Bila shaka.
Haya, nimefurahi sana yani. Tena sana.
Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kizani yameteketea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea.
Nakuja. Lemi, sikiza nikwambie. Nimesikia ulichomfanyia Mina, sijakipenda kabisa. Sijakipenda, sio siri. Mina ni ndugu yetu, lakini wewe umemfanyia kitu gani? Na hata kama unafuatisha makundi, makundi hayafai. Siku zote nakwambia usifuatishe makundi.
Shangazi. Samahani shangazi, pole kwa kazi. Pili, shikamoo shangazi.
Nimekwambiaje? Sema shida yako. Nataka nikapumzike sasa, nimechoka.
Shangazi, tangia jana ulivyotuacha hatujala zaidi ya kumkorogea ni uji.
Shangazi, toka jana motoja tojana mpaka saa hizi.
Ona sasa leo ulichomfanyia mwenzako. Ndugu yangu, ugomvi wa familia hatupaswi kuingilia. Alafu kingine nakuhusia, haupaswi kuwa na tabia mbaya, roho mbaya, vyote hivyo havina msingi katika maisha. Yaani umenikera sio siri.
Wewe hujui kujiongeza. Ni wewe kidogo mngegawana, nusu yeye nusu wewe. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe kwa sababu ushakuwa, sawa? Kwanza inabidi ujiongeze. Wewe vipi umezubazuba? Jiongeze. Alafu ni mtoto wa kike.
Kwa hiyo umemaliza? Maana yake siku hizi umekuwa ni mhubiri mzuri sana. Huu ni muda wa kwenda babani kuhubiri neno la Mungu. Shikamoo.
Mara mara wazima.
Shikamoo. Wazima, hebu telefoni.
Changamoto kwa jirani, kizani yameteketea.
Unataka nini?
Naomba miguu ya kuku mili miwili.
Mili miwili.
Yani kuna mengi sana yanatokea,
Na pilipili kidogo.
kufosi madaraka, watu
Mchuzi.
Mchuzi tutulie, tutilie.
kuteketea. Wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia. Mchawi ameroga nyumba ya jirani,
Yes.
Weka mwenzio.
Asante.
mpenzi akapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo.
Asante.
Ni watoto wadogo kwa macho kiuno, kiwadharau utakuja potea. Wapo walopoteza
Ah, karibuni tena eh.
Haya.
familia Dada nataka saidia, zozo katekwa na dunia, mabaya taki kuyakemea.
Asante.
Yani kuna Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kisa ni yameteketea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea. Wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia. Mchawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo,